Mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF uliotakiwa kufanyika Septemba 2024 sasa utafanyika Disemba 18 na 19, 2024, huku ajenda kuu ikiwa ni uchaguzi wa viongozi wakuu. Mchakato wa uchaguzi huu ulifanyika kwa wagombea wa nafasi mbalimbali ikiwemo ya mwenyekiti wa chama hicho waliochukua na kurejesha fomu wakitaka kujaza nafasi zao. Hadi Septemba 2024 waliojitokeza kwa nafasi ya mwenyekiti ni pamoja na mwanasiasa mkongwe Winfred Lwakatare, Mafraha Nachuma, makamu mwenyekiti wa CUF Bara Jafari Mneke, Muhamadi Muhammad na Profesa Ibrahim Lipumba ambaye inadaiwa alichukua fomu hiyo. Hata hivyo, bado haijajulikana kama mwenyekiti aliye madarakani Profesa Lipumba atagombea tena nafasi hiyo kuendelea kukiongoza chama hicho. Awali uchaguzi huu ulipangwa kufanyika Septemba 13, 2024, lakini kutokana na changamoto za maandalizi na kupisha uchaguzi wa serikali za mitaa ulisogezwa mbele hadi Septemba, hadi mwezi huu Disemba. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza akasema CUF bado kipo, vyama kama hivi vinatupunguzia kasi ya kutafuta ukombozi tu, vilistahili kuvunjwa ili wanachama wao waongeze nguvu kwenye upinzani. Mtu mwingine anasema Lipumba bado yupo sana, mtashindana lakini mtashinda. Mwingine anasema kwamba familia yangu ilinipigia kura lakini matokeo sina hata kura moja. Profesa amekataa kuweza kuachia kiti. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeweza kuendelea, ikiwa idadi ya walio wengi pia anatamani kuweza kuona ni nani ambaye atakiongoza chama cha CUF katika msimu huu. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.